Baada ya Kisugu kutamba sana kwa Dosa kwamba Yanga kaliwa kiboga Zanzibar, kilichomkuta ni yeye kuliwa na Mlandege kule visiwani Zanzibar. E bana, Kisugu umetukimbia kijiweni na Dosa amesema bana, mimi siwezi kuzungumza bila kuonana na Kisugu. Huwa hali gani?
Mimi niko salama, niko salama, niko na afya njema. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka Jumatatu mwanana, hali ya hewa inaonekana ni nzuri, haina joto, haina baridi. Kimsingi niko salama, naendelea kuenjoy.
Mjulie hali ndugu yako Dosa.
Dosa naamini kaamka salama kwa sababu mpaka kafika hapa naamini ana afya njema. Labda kama afya yake mgogoro aseme mwenyewe.
Tuambie wewe mwenyewe hali yako iko vipi?
Hali yangu na alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu nipo salama. Nina nguvu za kutosha, nina maarifa ya kutosha, nina maneno ya kutosha kumwambia ndugu yangu Kisugu. Lolote mnalotaka kutuuliza kuhusu football, kuhusu timu ya taifa, kuhusu Yanga na Simba, kuhusu Mapinduzi, ruksa, tunapa nafasi hiyo.
Tumepewa nafasi na idhini tunaipokea. Tumeverify hiki ambako Dosa amekizungumza. Miko Kisugu, Simba Sports inarejea na milioni 70, lakini dhumuni halijafikiwa. Nini ilikuwa shida?
Waswahili wanasema siku zote mipango sio matumizi. Malengo kweli Simba tuliweka kuhakikisha tunarudi na ubingwa, lakini kwa bahati mbaya hatukupata ubingwa, tumepata nafasi ya pili. Sio jambo dogo, ni jambo zuri kwa sababu Waswahili wanasema siku zote mgwa mgwa na upo, asije anasema hawezi kula wali nini au mkavu, si ndio?
Mgaga na upwa hali wali mkavu
Sisi tumekwenda dhamira kama nilivyosema hapo awali kuchukua ubingwa. Tulishiriki Mapinduzi katika timu 16, lakini zilizofanikiwa kucheza fainali ni mbili tu, maana ya Mlandege pamoja na Simba Sports. Na siku zote nataka niwaambie watu matokeo katika mpira yanakuwa matatu, lakini unapofika fainali matokeo matatu kwenye mpira yanabadilika, yanakwenda kwenye matokeo mawili tu. Maana yake ushinde, uwabingwe au fanyeje, ushindwe.
au ushindi.
Maana yake tulipofika kwenye hatua fainali, sisi ndio pekee tulikwenda kubadilisha mandhari ya kusema mpira una matokeo nini matatu katika yale mashindano. Naamini katika timu 16 leo ukienda katika utaratibu wa football, mwenye akili timamu lazima utawapongeza Simba kwa sababu wao wamefika fainali na Mlandege wamefika fainali, lakini kudra imekwenda imeamua. Ongera yao Mlandege kwa mara ya pili mfululizo wanakuwa mabingwa wa Mapinduzi.
Kudra haizidi jitihada Dosa. Kumekuwa kuna tetesi zinazosemekana kwamba yoyote anayetoka Tanzania bara hususan kwa Simba na Yanga anapotwaa ubingwa wa kombe la Mapinduzi, huku uelekeo wake unakuwa mbaya. Hoja hiyo unaiunga mkono kwa asilimia ngapi na wewe unakubaliana nayo?
Mimi nasema hizo ni kama imani, ni kama imani kama vile imani nyingine. Ukichukua ubingwa wa Mapinduzi ni heshima, ukichukua ubingwa wa Tanzania bara ni heshima. Nimwambie ndugu yangu Kisugu, sisi watu wa Tanga tunasema usinene ukamara. Wao walisema sana, walitemba sana, wakatukejeli sana, wakatubeza sana, lakini nimwambie katika mpira, mpira una heshima zake, mpira una taratibu zake, na taratibu za mpira zinachezwa uwanjani. Dakika 90 zimeenda kuweka usawa baina Mlandege na Simba. Na hapa nimwambie tu Kisugu, Mlandege sio mara kwanza kumfunga Simba. Msimu uliopita, mwaka uliopita wa mashindano ya Mapinduzi, Mlandege alikwenda kumdonyoa Simba bao moja, na juzi imejirejea tena Simba akafungwa bao moja. Hapa ndo unapata picha kwamba mpira unahitaji heshima. Kisugu pamoja na afisa habari wao pamoja na baadhi ya mashabiki wa Simba wengi wanaokosea heshima mpira. Nimwambie ndugu yangu Kisugu, akitaka kujua mpira, akitaka kuelezea mpira ipasavyo, basi aje tumfundishe. Sisi tunatoa darasa bure, tunatoa elimu bure ya mpira, lakini sio faa. Nawapongeza sana Mlandege, licha ya kushinda kwenye ule mchezo, lakini wameonyesha nidhamu kubwa sana. Wameonyesha kadri ya kitu ambacho walikuwa wanahitaji katika ile familia, na hii kutokana na kejeli walizopewa na Simba kupitia afisa habari wao. Alikwenda akavuka mipaka ya kiimani, alisema uwezo wa Mlandege na uwezo wa Simba ni mbingu na arshi, na sio mbingu tu, akasema akaitaja mpaka ile mbingu ya saba ambayo sisi imani yetu tunasema ni arshi. Hii kipekee afisa habari wa klabu ya Simba anatakiwa kwenda kuomba radhi Wazanzibari. Wazanzibari ni watu wa imani, ni watu ambao muda wote, saa yote, siku yote wanamwamini Mwenyezi Mungu, na kitendo alichokifanya Ahmed Ally amekosea sana. Nimwambie Ahmed Ally kupitia Bato TV, kupitia Wizo Sport, kupitia Lokoma, Ahmed Ally omba radhi. Na hawa watu wa Simba wengine kama kina Kisugu na wengine kina Mzaramu na wengine wale siwajui majina yao, walibweka sana. Brother, kama unabweka na timu ambayo ilikufunga mara ya kwanza, unaenda kucheza nayo tena, hapo ndio unakosea heshima. Mlandege anamjua Simba in and out. Mlandege msimu uliopita kamfunga Simba nusu finali.
Na Simba alikuwa na kikosi chake kamili. Na juzi karudia tena kumfunga Simba akiwa na kikosi kamili. Wao wenyewe wanaita kikosi cha kafu. Kikosi kile kinaenda kucheza na Wydad, Wydad ambayo imekufa. Walifungwa na Onana bao 2, wakaleta kelele, Simba imerudi. Sio Simba imefanyaje? Wakasema tena, wakaenda mbali zaidi. Wakasema Benchika hajawahi kufungwa katika fainali. Brother, wa Zanzibar wamekata utepe. Wazanzibar tunaweza kusema wamembikiri Benchika. Tunawaambia Simba kama walikuwa wana matarajio ya kupata mapinduzi, na imani yangu ilikuwa ndio hivyo, watafute namna kutafuta kombe jingine. Kombe la NBC, bingwa anajulikana, mshindi wa pili anajulikana. So far niwaambie Simba, mashindano bado yapo mengi. Kuna mashindano ambayo bado hayajaanza kwa klabu zetu mbili. Mashindano ya Azam Sports Federation. Kuna mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika ambao Simba pia anashiriki. Na siamini kwamba Simba atakwenda kuchukua ubingwa. Na siamini kwamba Simba atakwenda kucheza angalau robo finali ya ligi ya mabingwa. Niwaambie Simba kwa hapa alipofikia wameumaliza msimu 2023 2024, Simba amemaliza msimu wake.
Kisugu, licha ya kwamba Dosa anayoyalalamikia kuhusiana na Simba Sports, linalomuuma zaidi ni nyie kuongea na kumaliza maneno. Lipi unalo ambalo umeondoka nalo Zanzibar kama sehemu ya mafanikio ya Simba Sports na unajivunia?
Kwanza unajua shida shule. Shule ndio shida. Ukiachilia shule uelewa ndio shida. Na ndio maana nitaendelea kumkumbuka Haji Sunday Manara.
Uelewa wa Dosa au uelewa wa
Haya maneno nayarudia. Sipendi kuyarudia kwa sababu analazimisha mimi niyarudie. Aliposema Yanga wenye uelewa wawili, Dosa bado anaendelea kudhihirisha. Ahmed Ally aliposema Mlandege na Simba ni mbingu na ardhi, alikuwa yuko sahihi. Huwezi ukalinganisha Mlandege na klabu ya saba kwa ubora kwenye bara la Afrika. Shida anashindwa kutafsiri kati ya ukubwa na matokeo. Jana mmeangalia AFCON. Mmeangalia mechi ya Misri na nani? Na Msumbiji, sio? Wameenda nini? 2-2, sio? Kapime uzito wa Msumbiji na Misri. Kiuhalisia ukenda huwezi kusema mbingu na ardhi. Huwezi kusema. Shida uelewa. Shida shule. Hawa vijana msiwalete kuzungumza na mimi. Watafuteni watu wa Yanga wenye uelewa kidogo wa kuja kuzungumza football. Matokeo na ubora ni vitu viwili tofauti. Sio umeelewa vizuri?
Dosa ameshindwa kutofautisha.
Yeye ameshindwa kutofautisha, ndio maana Ahmed akasema Mlandege na Simba kwa ukubwa ni mbingu na ardhi. Sio Mlandege tu. Timu nyingi za Afrika Mashariki na Kati ukienda katika ubora, mbingu na ardhi na Simba Sports. Simba ni timu ya saba kwa ubora katika bara zima la Afrika.
Hadi Yanga imo.
Kama iko Ulaya sawa, mimi nimesema Afrika Mashariki timu zote.
Yanga iko Tanzania. Iko Tanzania.
Sasa utajua Afrika Mashariki ipo au haipo. Hilo jibu utapata mwenyewe. Sasa nimwambie tu Dosa, kwenye football kuna ukubwa na kuna matokeo. Bingwa wa dunia Argentina kweli kafungwa na Saudi Arabia. Saudi Arabia bora kuliko Argentina. Tafuteni watu wa Yanga kuzungumza nao, sio huyu.
Lakini Dosa hajazungumzia ubora.
Waleteni wapi Ahmed Ally alipozungumza Mlandege na Simba mbingu na ardhi, hakutabiri kwamba Mlandege tunakwenda kuwafunga goli 10 wala 15.
Sugu
Yeye alikuwa anawajulisha watu tofauti wa Mlandege na nini.
na Simba
Swala la matokeo na 90 minutes linabaki liko Simba tumeshafungwa sisi na Mashujaa tukakubali.
pale pale. Na mmekubali.
Simba tumeshafungwa na Green Warriors kwenye mashindano. Nileteni akina Shamte Mkumba, ndio watu wa mpira wa Yanga wanaojua. Na leo kwa maelezo ya Dosa naanza kumkataa.
Dosa huyu.
Uelewa mdogo, nitakuwa najishusha tu.
Uelewa wa Dosa kwenye masuala ya mpira ni mdogo.
Nimesema hapo awali, mimi nilimwekea mtego nikajua atatafuta njia sehemu nyingine ya kupitia. Kaja kanasa maskini. Nimesema haiwezekani mtu mwenye akili timamu una 20,000 unakwenda kumcheka mwenye milioni mfukoni. Wewe unakuwa na akili timamu?
Nani na milioni nani na 20?
Kuna watu wanafikiri Yanga ile mashindano ya kushiriki mpaka sasa hivi. Na ndio maana nikakatana mtego nikasema mashindano yale yalikuwa timu ngapi?
Sio kweli.
16. Mtu alitakiwa kabla hajapewa kwenye mic kuzungumza ajiulize mimi nimo au simo? Unajua?
Lakini furaha
Nampongeza sana Haji Manara Buga, ati ana muono. Alichozungumza sahihi, washabiki wa Yanga wanaendelea kukiendeleza.
Kwamba wenye maarifa kule Yanga wawili tu.
Nani kacheza fainali ya Mapinduzi?
Simba na Mlandege.
Simba amepata hela kupata?
Milioni 70 kombe kakosa.
Yanga alishiriki?
Ndio ameshiriki.
Amepata nini?
Ameishia robo finali.
Sasa tuwaweke watu wawili wenye akili timamu hapa waliofanya vizuri nani kwenye mashindano ya Mapinduzi?
Kati ya nani na nani?
Kati ya Yanga na Simba.
Nyinyi mna afueni.
Amuulize Udosa.
Aliyefanya vizuri ni Mlandege.
Muulize huyo. Mlomleta aje kuongea na mimi, muulizeni.
Ah, ametusindikiza tu huyu.
Mnanikosea.
Huyu kakufuata mwenyewe, huyu kakufuata mwenyewe.
Na nyinyi itafika mahala nitakukataeni.
Huyu kakufuata mwenyewe Kisugu.
Oh! Msalama, msalama tu. Waite.
Nitakukataeni waandishi.
Sasa si kijana wako huyu.
Wako watu ambao mimi nazungumza nao kwenye mpira nisijishushe. Wako watu akina Shamte, hao akina Dosa, akina Mwalimu Yanga, akina Godi,
Mpe elimu sasa.
Kisugu, lakini huyu si ndio mtu ambaye unamfundisha?
watafute watu wenye level yao. Brother, nataka niwaambie, elimu zimegawanyika kwenye misingi, lakini bado zinabaki kuwa elimu.
Sasa unampika?
Kuna shule ya msingi darasa la 7, elimu, si ndio? Kuna form 1, form 4, elimu, si ndio?
Ndio.
5, 6, elimu.
Elimu.
Wako sawa?
Hapo.
Wako sawa?
Hapo.
Hawa tafuteni size yao.
Ah, kwa hiyo Dosa darasa la ngapi?
Yaani hapa nimekuelewa nini? Sijakupeleka kwenye shule, nimekupeleka kwenye mfano. Hawa watafuteni size yao, watu wa Simba kufanyaje?
Nataka kuelewa mfano huo. Wazungumza nao.
Kuongea nao, mimi level yangu imesogea.
Na hapo hujachukua ubingwa, unamwaga mawe namna hii.
Sio kama unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Mimi level yangu
Ingekuwa ubingwa ingekuwa vipi?
Mbali.
imesogea.
Kwa hiyo sema tu.
Ila niseme tu, niwapongeze sana sana waandaaji wa Mapinduzi.
Wafanya kazi kubwa.
Fanya kazi nzuri. Mapinduzi yamekuwa na hamasa sana. Sisi binafsi watu wa Simba tumeenjoy, tumefurahi. Japokuwa target yetu ya kuchukua ubingwa haikutimia, lakini naamini malengo kama ya timu 90% yametimia. Moja, mwalimu wetu amepata nafasi ya kukaa muda mrefu na timu yake na kuijua. Lakini pili, tumekwenda kuchangia uchumi wa blue Zanzibar.
Wa blue.
Sisi pekee ndio tutakwenda katika vituo vya utalii Zanzibar, si ndio?
Imekuwa sehemu ya kutangaza.
Waandishi mlikuwepo, tulikuwa sehemu ya kutangaza utalii. Kwa hiyo tumekwenda kwa faida, timu imepata faida na Wazanzibari wamepata faida. Sisi Simba tumenufaika.
Na Simba Sports imenufaika.
Bana
Ngoja turudi kwa Dosa kwa sababu amempoza.
sasa hizi Dosa akapigwa pressure. Bwana Dosa huu ndo boli, hiyo ndo boli.
Sio bora.
Lakini kwa jumla yeye anazungumza kwamba wamfanya vizuri sana, lakini wewe kwa klabu yako Yanga ilisha robo finali. Lakini unafikiri
Ndio pili. Kila klabu ilikuwa inahitaji kuchukua ile kombe.
kabisa?
Sisi ndio haya ndio ilikuwa mipango yetu.
Ndio.
Hii ndio ilikuwa malengo yetu kuchukua ile kombe.
Ndio.
Tumetolewa, lazima tuheshimu kwamba sisi tumetolewa. Na lazima tuwape hongera wale APR waliotutoa. Nimwambie ndugu yangu, huyu katolewa na APR na ni Mlandege. Huyu hakuwa hapaswi kuisifia milioni 70 aliochukua. Taasisi ya Simba, Yanga, Azam hazina shida na milioni 70. Taasisi hizi zina shida na kombe. Hata lingekuwa la milioni 10 ndio ilikuwa tunahitaji. Huyu anakwenda kifua mbele anakuambia sisi tumechukua milioni 70. Kweli? Milioni 70 kule Yanga sisi tunamlipa Pacome.
Kibri.
Sio, unanielewa? Hii milioni 70 waliochukua wao, sisi anakula Pacome.
Anakula Pacome.
Mchezaji bora katika bara la Afrika.
Hayuko AFCON huyu.
Hayupo AFCON.
Sawa sawa, twende.
Wachezaji wengi wako AFCON wakubwa. Andre Onana yuko AFCON, goalkeeper bora Afrika. Wewe unajua hivyo?
Sinasikia anasafiri, amesafiri baada ya jana.
Yuko AFCON, hayuko AFCON? Jibu moja. Yupo.
Sawa sawa, twende. Hayupo.
Sasa huwa anakwenda anashangilia milioni 70.
Kukosa hiyo.
Ili ni kosa.
Nyinyi Yanga mnashangilia nini? Sawa.
Sisi tunasikitika, sisi hatushangilii.
Hawa wana milioni 70. Nyinyi mna masikitiko.
Sisi tunasikitika kutolewa katika hatua ya robo finali kwa sababu hayakuwa malengo yetu.
Nini kiligharimu Yanga?
Wao ni mabingwa, wametufunga, sisi tumekubali. Ila tumesema tunawapongeza kamati ya waamuzi, kamati ya mashindano. Kuweka kamati ya mashindano sisi kama Simba Sports imetusaidia sana.
Okay.
Ndio maana nikasema imetupa muda mwalimu wetu Benchika, si umeelewa vizuri, kwenda kuiangalia ufanisi wa timu yake kwa muda mrefu.
Imesaidia kufukuza boko.
Na ndio timu pekee tumesajili na wachezaji 24 Zanzibar. Katika wachezaji 24 hakupata nafasi ya kucheza ni mmoja tu, ambaye ndio goalkeeper Feruzi. Lakini waliobakia wote wamefanyaje?
Umecheza.
Wamecheza. Maana yake mwalimu alikuwa anaangalia namna ambavyo wachezaji wake wote walivyo. Kwa sababu ya ugeni wake, naamini mashindano ya Mapinduzi yatakuwa yamemletea faida kuona namna sasa tunakwendaje klabu bingwa barani Afrika, tunakwendaje kwenye NBC League. Kwa hiyo mimi nasema imetusaidia sana kama Simba Sports.
Dosa, kwako kwa kumalizia. Yanga kiboga kililika Zanzibar na wakarejea. Yule samaki kumgeuza upande wa pili kidogo ilikuwa tabu, kama maneno ya mshereheshaji au meneja wa habari wa Yanga Ali Shabani Kamwe. Kipi cha ziada ambacho mmekipata Young Africans ambacho mtakuja kukitumia huku ili kuona namna gani mnaweza mkatetea ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara?
Lakini kwa mpinzani wako, mtani wako Simba Sports, kipi cha kumpongeza? Moja moja kwa kumalizia tupunguze.
Kwanza Simba sio mpinzani wangu, Simba ni mtani wangu. Mpinzani wangu ni anoshika nafasi ya kwanza, mimi niko nafasi ya pili. Alafu vile vile nitumie fursa hii kuwashukuru sana waandaji wa mashindano ya Mapinduzi, kamati ya waamuzi. Kamati ya waamuzi imefanya kazi kubwa sana na imewasaidia sana klabu ya Simba kwa kumfukuzisha Boko kwenye mashindano ya Mapinduzi. Yaani hii nchi ndio nchi pekee.
Boko amefukuzwa?
Wewe hujui au?
Sijui.
Wewe hujui kama Chilunda kaondolewa kwa sababu ya Mapinduzi?
Boko kafukuzwa, sijui.
Wewe hujui kama Nasoro Kapama kakatwa kwa sababu ya mashindano ya Mapinduzi? Yaani hii ndio nchi pekee yenye tabia ya hovyo. Yaani mashindano siku tano. Yaani mashindano siku tano mtu anaenda kukatwa. Wakati tumecheza ligi za NBC zaidi ya mechi 10. Hawaja prove kama Chilunda hajui mpira. Hawaja prove kama Boko amemaliza muda wake. Hawaja prove kama Nasoro Kapama amechoka. Amekwenda Mapinduzi siku tatu, mechi mbili, wanasema mashindano yamewatosha. Brother, hii ndio nchi pekee yenye maajabu kama haya. Lakini niwaambie tu, Simba, jipangeni sana. Mashindano yaliyobaki mbele yenu ni ligi ya NBC. Bingwa mnamjua. Bingwa mtetezi mnamjua. Niwaambieni tu, kazeni buti. Yule Dula Mbabe mliotuletea atatupiga uwanjani.
Bakora ikiwa kwa mwalimu siku zote ni uonevu kwa mwanafunzi, kwa sababu kuna vingi anavijua. Sasa kutokea hapa tunaomba tufunge tu mjadala. Licha ya kuwa Kisugu ana ya kwake ya moyoni ambayo Dosa.
Tujafunga.
Sekunde tu.
Sekunde.
Tujafunga. Ngoja.
Sekunde.
Sekunde tu.
Na ingilia tujafunga.
Sekunde tu.
Amalizia au tufunge?
Sekunde tu.
Tujafunga.
Sekunde tu. Sekunde tu.
Tumefunga.
Amalizie.
Sekunde tu.
Basi tumefunga, tujafunga.
Sekunde.
Hamna kumalizia. Kaka imeisha hii.
Amalizie.
Sekunde.
Kaka hii imeisha.
Sekunde.
Hii hapa.
Sekunde. Nakuja kwako.
Hamna, imeisha. Hii imeisha.
Nataka nimwambie Dosa kitu kimoja. Kidogo sana.
Utaniambia nini kaka?
Kidogo sana. Nataka nimwambie Dosa tuko katika kipindi cha usajili cha dirisha dogo. Steven Ngushi naye ameondoka, yuko Coastal Union. Mimi nataka kuambia tu Watanzania, sio Dosa.
Imeisha.
Nataka niwaambie, tunapokwenda kipindi cha usajili kuna wachezaji wanatoka na kuna wachezaji wanaingia. Kwa mwelewe, kwa maelezo ya vyombo vya habari, nimeona kwamba Steven Ngushi, Steven nani? Crispin Ngushi, si ndio? Amekwenda Coastal Union ya Tanga. Pia kuna mchezaji mwingine nimemsahau jina lake, sio anaitwa Mwinuke, sio nani yule? Nani yule?
Mwinuke wa Simba.
Nani yule anacheza pembezoni mdogo mdogo yule?
Mkane.
Mkane. Kuna timu naye amekwenda nini? Naona aibu kuyasema juu ya ndugu yangu Dosa. Yaani hata hajui kama kipindi cha usajili jamaa msije kunioji na Dosa.
Jamani, mimi ngoja tumalizie.
Japo silikuwa nimekubali maisha.
Mimi nimesema tunaishukuru kamati ya mashindano ya Mapinduzi kwa kumuondoa John Bocco kikosini, kwa kumuondoa Nasoro Kapama kikosini, kwa kumuondoa Chilunda kikosini.
Kwa kumuondoa John Bocco. Hatari.
Chilunda ndo mtu pekee tulioaminishwa na afisa habari wa klabu ya Simba. Huyu jamaa anajua kuliko maelezo. Leo hii mashindano ya siku mbili wanamfukuza. Asante sana.
Asante sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine na miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.